Kuna watu wamefanikiwa si kwa sababu wana akili kupita wengine, lakini kwa sababu waliamua kubadilika. Waliweka tabia chache na wakaamua kuzikamata kila siku. Leo nakushika mkono tena. Hii ni part 2. Kama umechoka kuishi maisha ya kurudia makosa, basi kaa karibu, video hii ni kwa ajili yako. Kwenye video ya kwanza tuliongelea tabia 10 zenye nguvu ya kubadilisha maisha, lakini bado safari haijaisha. Kuna nyingine saba ambazo vijana wengi hawazijui, lakini ndizo zinazoua ndoto zao kimya kimya. Ukiamua leo, maisha yako hawezi kubaki kama alivyokuwa. Tabia ya kwanza, kuamka mapema na kupanga siku. Watu waliofanikiwa hawafanyi kazi tu, wanapanga. Ukiamka saa 5, tambua dunia imesha kuacha. Amka mapema, panga malengo yako. Toka mtaani ukiwa na ramani, sio kwa mazoea tu. Tabia ya pili, jifunze kitu kimoja kila siku. Usilale leo na akili zile zile za jana. Soma ukurasa mmoja wa kitabu, sikiliza hata mafundisho. Maarifa ni silaha na wenye silaha ndio wanaoshinda. Jifunze, usikubali akili yako ibaki maskini. Tabia ya tatu, kata negativity kimya kimya. Kama unazungukwa na watu wanaokuambia huwezi, unalala kwenye kaburi la ndoto lako mwenyewe. Using'ang'anie marafiki wanaokucheka unapoanguka. Kataa, kataa polepole ili ndoto yako iweze kupona. Tabia ya nne, sema hapana kwa vitu visivyokusaidia. Kama hauwezi kusema hapana kwa starehe isiyo na mpango, mafanikio yanakueleza kila siku hapana. Kataa kupoteza saa 2 mpaka 3 ukiwa TikTok unafanya vitu ambavyo havina faida. Sema hapana kwa starehe ili upate maisha mazuri ya baadaye yasiyokuwa na maumivu. Tabia ya tano, vumilia wakati hakuna matokeo. Najua utajitahidi, utaomba, utafanya kazi kwa bidii, lakini wakati mwingine matokeo hayatokei. Hapo ndipo wengine huacha. Lakini nakwambia kitu kimoja, usiache. Mafanikio yanawapenda wanaoendelea mbele, hata wakati kuna ukimya au wakati ambapo majibu hayajatoka. Tabia ya sita, tafuta majibu, usilalamike. Wengi wanasema sina pesa, sina msaada, sina elimu, lakini wachache hujiuliza, naweza kufanya nini? Mafanikio ni kwa wachache wanaotafuta njia, sio waliobobea katika lawama. Tabia ya saba, jiangalie kama bingwa kabla dunia haijakuona. Wakati huna mtu anayekuona, ujione we mwenyewe. Wakati hakuna anayekuamini, natakiwa ujiamini we mwenyewe. Ndoto zako ni halali, usizifiche kwa sababu ya maneno ya watu. Kama hutaamini ndani yako, hakuna ataamini kwa niaba yako. Rafiki yangu, hizi tabia saba ndizo zitakazoamua mustakabali wa maisha yako. Sio pesa wala sio connection, ni maamuzi yako ya kila siku. Anza leo, usisubiri kesho. Maisha mapya yanaanza na wewe.